Kwa sababu tunapoongelea vijana na afya zao pamoja na uzazi, vijana wengi siku hizi ni kama mambo ya kuendeleza uzazi wameyaweka kando, na hili limetokana na kwamba wengi wamekata tamaa katika maisha. Utapata kwamba vijana wamesoma, vijana wanaenda colleges, lakini kupata ajira yenyewe imekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hivyo wengi, hata unapotaja hilo swala, basi limekuwa kidogo ni kama kwao ni kama kuchezea mbuzi gitaa, kwa sababu wengi washaingia kwa mihadarati, kwa hiyo hali ya kukata tamaa. Lakini ninalo imani kwamba tumaini lipo, kwamba tunapotumia shule zetu, tunapotumia jamii zetu vizuri, na hasa kanisa pia, nadhani mkabala huu unaweza geuka na vijana wakaanza kuwa na hisia tofauti kuhusu maisha ya baadaye, kwa sababu lazima jamii iendelee, na endapo hawatajua kwamba kuna kesho na kesho kutwa na maisha ya baadaye, basi ndipo hapo watapotea. Lakini tukiwaeleza vizuri, wakielekezwa, basi maisha yataweza kugeuka na waweze kurudisha tumaini la kuendeleza maisha. Lakini kuna changamoto kubwa sana ambalo ni vyema zaidi tuweze kulitilia mkazo kwa vijana wetu.
Naam, ndiyo kauli ya wakazi wa Taita Taveta hao pia wakichangia kwenye kipindi kuhusiana na afya ya uzazi na hususan miongoni mwa vijana. Sijui mtazamaji, maoni yako ni yepi, changamoto ambazo unapitia wakati ambapo unafika katika vituo vya afya kutafuta huduma ya afya ya uzazi na